Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia. Lakini sambamba na hilo, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya njema kuweza kuchangia hoja hii katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba pia niungane na wabunge wenzangu wote kuendelea na wewe kukuombea Mungu ili Mungu akijalia basi katika uchaguzi ujao tutakapokuwa na uhai, sisi wanawake wa mkoa wa Dodoma tunakuhakikishia kwamba tutakupigia kura zote na tutahakikisha kwamba tunapambana ili kusudi sisi wanawake wa Dodoma ambao tunajivunia wewe kuwa spika wetu, hakika tunakuhakikishia hilo tutalifanya. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya hotuba yake ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Kilimo mwaka 2021. Niwapongeze manaibu waziri na watendaji wote. Mheshimiwa Spika, katika hotuba hii waziri wetu amezungumzia kuhusu kukua kwa kilimo kwa asilimia 5.2 na kuendelea katika kukua katika upatikanaji wa mazao kwa asilimia 5.8. Naipongeza sana wizara kwa kufanya kazi hii. Lakini sambamba na hilo, naomba niipongeze tena serikali kwa kutenga kiasi cha pesa bilioni 37.5 kwa ajili ya fungu namba 5 kwa ajili ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, nilikuwa na ushauri kidogo ambao nilitaka kutoa kwa ajili ya hii tume ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji, ambapo bado kuna mambo kadhaa ambayo inahitajika yafanyike ili kusudi tume hii iweze kuwa na tija zaidi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nitoe ushauri kwamba katika hii tume ya umwagiliaji bado inaonekana mpaka sasa hivi bado waziri hajamteua mtendaji mkuu ambaye atasimamia tume hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba hebu waziri aone aliharakishe hili jambo ili ikiwezekana apatikane mtendaji mkuu ili kusudi kuweze kufanyika kazi kwa ufanisi zaidi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, bado idara ya mipango, idara ya ununuzi na ugavi, mkaguzi wa ndani, vyote hivi bado eneo hili kuna watu ambao wanakaimu. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi hebu waziri aone kwamba hawa wakuu wa idara hizi ambao ni taaluma hizo waweze kupatikana ili kusudi kuweze kufanyika utendaji wenye tija. Mheshimiwa Spika, nilikuwa pia naomba nitoe ushauri kwamba wawepo wataalamu wabobezi wa kutosha wenye uzoefu katika kusanifu miundombinu ya umwagiliaji ili kuleta tija na ufanisi zaidi, kwa sababu imeonekana kwamba bado watendaji wengi ni wachache. Kwa hiyo hebu wizara ione hili jambo inalifanyaje kazi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kumekuwa na miradi ya umwagiliaji ambayo ni ya gharama kubwa sana, lakini bado haikidhi mahitaji kwa wananchi pamoja na wanufaika. Nikichukulia kwa mfano, sisi katika wilaya ya Chamwino tuna miradi ambayo ilikuwa imefadhiliwa na WFP katika vijiji vya Suli, Fufu na Kipoli, lakini miradi hii imejengwa iko chini ya kiwango. Kwa hiyo nilikuwa naomba wizara hebu ione kulifuatilia hili jambo, kwa sababu pale katika ile miradi bado kunahitajika kujengwe visima vya ziada walau vitatu vitatu katika haya maeneo ya umwagiliaji, ili kusudi sasa uwezekano wa kuweza kuyajaza yale matenki maji na hatimaye wananchi waweze kufanya kilimo cha umwagiliaji, waweze kuepukana na njaa, kuwa na usalama wa chakula katika mkoa mzima wa Dodoma na hasa wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nitoe ushauri mwingine kwamba kama ikiwezekana basi hebu wizara au waziri aone umuhimu wa kutengeneza safu ya wataalamu bobezi, wataalamu ambao wenye uwezo na weledi wa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, ili kusudi hili swala zima la umwagiliaji liweze kupata tija. Lakini pia ile miradi ambayo ina changamoto iundwe timu maalum ili kusudi wataalamu waweze kupitia upya na kuona kwamba kuna tatizo gani, ili kusudi iweze miradi hii kusanifiwa vizuri iweze kuleta tija na Ufanisi. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 37 wa hotuba hii Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu swala la ugunduzi wa mbegu. Naipongeza sana serikali kwa hiyo, lakini nilitamani na sisi Dodoma waweze kuona kwamba mbegu ya zabibu iweze kufanyiwa utafiti zaidi ili kusudi tuweze kupata mbegu za kutosha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Fatma Taufik, nakushukuru sana. Sasa nishaahidi kwamba Mheshimiwa Dr. Christine Shengoma ndiye anayefuata.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nakushukuru wewe mwenyewe kwa kunipatia nafasi hii kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Pili, nakubaliana na yote yaliyoongelewa pamoja na kamati yetu ya kilimo. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana waziri pamoja na manaibu wake na utendaji wote, hasa hasa kwa vipaumbele vya mwaka 2020 2021. Vipaumbele walivyoviweka, Mheshimiwa Spika, vinajitosheleza na vizuri sana. Naomba ushauri ninaotoa waweze kuvisimamia na kuvifuatilia kusudi viweze kutekelezeka kwa kama walivyoviweka. Ikiwa hivyo, tutaweza kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania na pato la mwananchi. Mheshimiwa Spika, nikija kwa vipaumbele, naomba kwa mkoa wangu wa Morogoro kwenye vipaumbele hasa kwenye mazao ya mikakati waweze kuangalia kwa kilimo cha mpunga ambao Morogoro ni ghala la chakula, kilimo cha mahindi, kilimo cha alizeti, kilimo cha ufuta pamoja na mazao ya bustani ikiwepo nyanya na vitunguu. Morogoro tunajitosheleza na tunaweza kulisha taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, huwezi kufanya kilimo kilicho sawasawa bila ya utafiti. Kwa hiyo naomba na nashauri utafiti, taasisi za utafiti waweze kupewa fedha za kutosha zile tutakazoweza kupitisha humu bungeni waweze kuzipata kwa wakati kusudi utafiti uweze kufanyika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, kwa miradi ya maendeleo tumeona sisi wenyewe kuwa hawatengewi fedha na hasa kwa mfululizo wa miaka mitatu. Na sisi tunaamini kuwa kilimo cha umwagiliaji ndicho kitakachoweza kusaidia taifa letu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba fedha zilizotengwa zote za tume ziweze kupelekwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mazao ya bustani. Mazao ya bustani ni muhimu sana kwa sababu yanachukua muda mfupi kwa kustawishwa na yanaleta pato kwa ujumla kwa mwananchi. Tatizo liliopo, changamoto ni mbegu. Mara kwa mara tumechunguza, tumeona kuwa mbegu nyingi za mazao ya bustani zinatoka nje, lakini hapo nyuma zilikuwa zinazalishwa hapa nchini, Tengeru na Cholima, Morogoro, lakini sasa hivi hazizalishwi. Mheshimiwa Spika, kuna ASA ambayo ni taasisi ya uzalishaji wa mbegu. Tulikuwa tunaomba kuwa waweze kupewa fedha za kutosha na waweze kuzalisha hizi mbegu za bustani na mbegu zingine ambazo zina ubora wake. Mheshimiwa Spika, nikija hapo naenda na masoko na yenyewe masoko yaangaliwe. Nashukuru kwa linaanzishwa taasisi nani kitengo cha masoko ambacho kilikuwepo huko nyuma. Kilikuwepo kwenye Wizara ya Kilimo, kikatolewa kikapelekwa kwingine, lakini sasa hivi kinarudi. Kwa hiyo nashukuru. Mheshimiwa Spika, viwanda vya mbolea vya ndani ikiwepo na Minjingu na viwanda vingine, naomba vipewe kipaumbele kusudi tuweze kutumia pesa za ndani kuweza kutumia mbolea yetu ya ndani ambayo ni mbolea nzuri, sasa hivi imeboreshwa, haina tatizo, lakini tunaweza kufanya shamba darasa kusudi wakulima waweze kuona ni kitu gani tunaongelea. Mheshimiwa Spika, uchunguzi wa udongo ni jambo muhimu sana. Uchunguzi wa udongo, unakuta wakulima wengi wanalima lakini hawana kitaalamu ya uchunguzi wa udongo. Kwa hiyo nilikuwa na washauri serikali waweze kufanya uchunguzi wa udongo nchi nzima, na hii ilishafanyika, ilifanyika kwenye taasisi, kwenye chuo cha Mlingano ambao ilifanya uchunguzi wa udongo nchi nzima. Kwa hiyo hapa nawakumbusha Kuwa wafuatilie kuona uchunguzi wa udongo kwenye mikoa yote uliofanyika na kama unaboreshwa uweze kufanyika tena. Mheshimiwa Spika, naomba kusema kidogo kwenye afisa ugani. Afisa ugani wapo. Afisa ugani ambao hawajaajiriwa waweze kuajiriwa. Afisa ugani wanatoa elimu ya kilimo. Uweze kufanya kilimo bila ya afisa ugani. Afisa ugani watoe elimu ya kilimo kwenye mashamba darasa. Afisa ugani watoe elimu kwenye matumizi ya mbolea na pembejeo. Afisa ugani waweze kutoa elimu kwenye viuatilifu ambavyo vinasumbua sana na visumbufu ambavyo zinasumbua sana wananchi. Mheshimiwa Spika, naweza kutoa pongezi kwa serikali kwa kuendelea kuimarisha hali ya lishe. Nchi yetu ilikuwa na udumavu mkali, lakini sasa hivi naona kuwa inaimarisha. Kwa hiyo naipongeza kuwa serikali inafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha Kagera Sugar naomba sana changamoto kwa sababu ya kupunguza mambo ya sukari, uhaba wa sukari, kiweze changamoto ziweze kutatuliwa. Lakini kiwanda cha Kagera Sugar kikaungana pamoja na kiwanda cha Kilombero ambacho kiko Morogoro, pamoja na Mtibwa ambayo iko Morogoro, pamoja na TPC ambayo iko Kilimanjaro, pamoja na Mkulazi ambayo inakuja Mkulazi 1 na Mkulazi namba 2 ambayo iko Morogoro. Naamini utatuzi wa sukari utaweza kutoka. Kwa hiyo naomba tuviangalie tuweze kutoa changamoto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.